Takribani siku 77 ambazo ni sawa na miezi miwili na siku 15 tangu serikali ya Tanzania ipokee chanjo kutoka nchini Marekani ya Uviko 19 aina ya Johnson Johnson ambayo iliwasili nchini Tanzania Julai 24 mwaka huu 2021. Lakini siku ya leo Oktoba 8 mwaka 2021 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, serikali ya Tanzania imepokea dozi takriban 1,065,000 za chanjo ya corona ambayo ikiwa ni dozi tofauti kutoka nchini China ambazo ni dozi ambazo zinatokana na mpango wa usambazaji chanjo wa COVAX. Na mpango huu unasimamiwa na shirika la afya la kimataifa WHO.
Leo hii tunapokea chanjo dozi 1,065,000 aina ya Sinopharm kutoka mpango wa COVAX Facility kwa ajili ya kuendelea kuwapatia wananchi chanjo dhidi ya Uviko 19. Hii itawapatia wananchi fursa ya kuchagua chanjo wanayotaka, lakini chanjo zote ziko salama. Ni uchaguzi tu, unataka Sinopharm, unataka Johnson Johnson, zitakuja na zingine, zote ziko salama kama ilivyokuwa salama Johnson Johnson. Tuwapigie makofi COVAX Facility. Hivi juzi hapa tarehe 7 nitatoa takwimu hapa, kulikuwa na wagonjwa kadhaa kule ICU wanapigania uhai wao. Hizi ni takwimu za kutoka tarehe 25 Septemba mwaka huu mpaka tarehe 1 Oktoba. Kwenye ICU kule tulikuwa na wagonjwa ambao walikuwa wanapigania uhai wao, huku ambao vifo vilivyokuwa vimesajiliwa vilikuwa 4, lakini confirmed cases cumulatively zilikuwa 25,957, lakini new confirmed cases, yani wale waliokuwa wamepatikana kuwa na maambukizi wiki hii moja walikuwa watu 111. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tatizo bado lipo, na takwimu hizi tunazitoa kila siku kwenye website ya WHO, ukitaka pale utaziona, na kwenye website ya wizara pia utaziona.
Tumechelewa kuanza utaratibu wa kutumia chanjo. Sababu ni kujiridhisha kwamba chanjo ambayo tunachanjwa ziko salama na zinafanya kazi inayostahili kufanya kazi. Kwa hivyo ile fursa ya kusubiri faida yake ni hii sasa, kwamba tunafanya kazi ya chanjo ya uhakika kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi mwenyewe nimeshachanja, nimechanja dozi mbili za Sinovac na baada ya mwezi mmoja nimeboost kwa Johnson Johnson. Kwa hivyo naamini kwamba nimejidhatiti katika chanjo na natoa wito kwa Watanzania wote tushirikiane katika kupiga vita Uviko 19, kwani hili ni jini linaloua uchumi wa kila nchi. Dunia nzima uchumi umeanguka na Tanzania si kisiwa, vile vile uchumi wetu unadorora kutokana na maradhi hayo ya Uviko 19. Ili tuweze kufufua uchumi wetu kisawasawa, lazima wananchi wetu wawe na afya nzuri, lakini vile vile tuwe salama na maradhi haya ya Uviko 19.
Naitwa Hamisi Mguta, endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yake mbalimbali.